Umepewa agizo la kuchoma nyumba?
Hapana.
Mm.
Hapana.
Mm?
Hapana.
Umepewa agizo la kuchoma nyumba na gesi?
Hapana.
Narudia mara ya tatu. Umepewa agizo kuzimu la kulipua nyumba na gesi?
Kweli.
Mm?
Ni kweli.
Sasa kwa nini ulikuwa unaficha?
Nilikuwa nakumbuka vizuri.
Mm?
Nilikuwa nakumbuka.
Unakumbuka nini?
Kwa sababu kila nikiambiwa niwashe moto nikienda kuwasha hiyo roho inanijia.
Inakwambiaje?
Nilipue nyumba.
Ulikuwa unakumbuka au ulikuwa unaficha? Kwa hiyo ulikuwa unaficha mpaka ije itokee ufanye kweli sasa. Kwa nini alikwambia ulipue nyumba?
Kwa sababu nilikataa kumtoa kafara baba yangu, akaja akaniambia tena nimtoe bibi yangu nikakataa.
Mhm.
Ndio mimi ameniambia hivyo.
Kwa hiyo akakwambia?
Kaniambia hivyo.
Kwamba
Nilipue nyumba na nikikataa naambiwa mdogo wangu.
Ukikataa
Ataambiwa mdogo wangu.
Ataambiwa mdogo wako.
Ndio.
Alipue nyumba.
Ndio.
Hawashi watu walipukie nyumba usiku.
Ndio.
Wakati watu wamelala ili washindwe kutoka. Amemsingizia. Lakini hapana, na nilikuwa nataka Jumapili ndo nimhudumie. Ila Mungu akaniambia, ukimwacha akienda kalitimiza ile agizo usiku na wanao wakafia ndani inakuwaje? Lakini ni mission special. Wiki mbili zimepita. Anatakiwa awashe moto, gesi ilipuke ndani. Wote waufie huko ndani. Kwa nini? Amekataa kumtoa kafara baba. Amekataa kumtoa kafara bibi. Sasa wamalizwe wote. Mdogo wako yuko wapi?
Hajaja, yuko nyumbani.
Hajaja. Mnampeleka wapi? Mnampeleka wapi? Eh? Mnampeleka wapi?
Tunamrudisha.
Eh? Mnamrudisha? Mnamrudishia wapi? Mnamrudishia wapi? Hmm? Kwa nini nataka aunguze nyumba?
Kwa nini alikuja huku?
Amkutaka aje huku? Amtaki aje huku? Kwa maana nataka muungulizie watoto wote ndani. Ndio vitu nyumba zinalipuka lipuka, watu wote wanafia ndani. Wengine wanasema Bwana ametoa, Bwana ametoa. Haya, mpango wenu wote umeshafichuka. Umeshafichuka. Ninarudisha huo moto kwa hao maadui. Yes. Mlipuko waliokuwa wanauleta kwenye nyumba. Urudi kwenu. Urudi kwenu. Urudi kwenu. Kila mpango wa kutoa kafara yoyote pale nyumbani ninausambaratisha. Ninausambaratisha. Yes. Na watuma malaika. Na watuma malaika kule ndani. Na watuma malaika sebleni. Na watuma vyumbani. Hiyo mitego mlioweka getini ninaitegua. Naitegua. Naitegua. Nimeharibu mpango wenu. Ninaharibu mpango wenu. Mfungue kinywa. Haribika. Kila hila na mpango uharibike. Jesus. Eh? Ndoa liloingia kutoka wapi? Kwani unataka kumua? Eh?
Ndoa, toka! Pesa. Toka! Hebu mshike tumbo, mshike tumbo bure. Ninawalaani na kila nguvu mlioiweka kwenye tumbo. Ninaiharibu. Ninaiharibu. Yes. Ninaharibu. Thank you, Jesus. You are healed. You are free. Zainabu ni nani? Eh?
Mama mkwe mdogo.
Mama mkwe mdogo. Mna shida naye gani?
Hapana.
Una shida naye? Mko naye vizuri tu.
Hapana, yeye anipendi.
Haya, piga makofi kwa Yesu. Njoo mama. Wewe umeshikilia ndoa muda mrefu wewe. Wewe umeshikilia hii familia muda mrefu. Aya, ondoka haraka. Ondoka. Ondoka. Toka. Aya, rudi baharini kama ulivyoingia. Achia mikono yake. Aya, rudi kama ulivyoingia. Yes. Rudi baharini. Rudi baharini. Ninakuteketeza juu ya huyu mwanamke. Achia familia yake, achia watoto, achia mume wake, achia nyumba yake. In the mighty name of Jesus Christ. You are free.
Wiki mbili zilizopita na binti yangu anataka kunichomea nyumba na gesi. Wiki mbili zilizopita binti yangu anataka kunichomea nyumba na gesi.
Kuchomea wewe. Umelia juu ya uzao, umelia juu ya familia, umelia sana.
Gesi ilipuka kabisa.
Pole, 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 pole. Pole, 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 pole mama, pole. Pole, pole, pole. Pole, pole. Pole.
Yaani mtoto amepotea hospitali.
Pole, pole. Pole. Pokea uponyaji wa moyo wako. Pokea uponyaji. Pokea deliverance ya moyo wako kupona. Hebu simama. Asante kwa baraka zako.
Asante kwa baraka zako.
Asante kwa uzuri wako.
Asante kwa uzuri wako.
Ninakushukuru.
Ninakushukuru.
Ninakutukuza. Ninaiona crown juu yako. Niangalie mama, fungua macho. Unaitwa nani?
Lea.
Nea. Ninaiona crown juu yako. Sio crown nzuri sasa hii. Hii si crown nzuri. Hii ni crown mbaya ambayo miungu ilikuvika. Hii ni crown mbaya ambayo miungu ilikuvika. Na hii ndio imekuwa chanzo cha magumu, adui kupitisha magumu kwako. Imekuwa kama mlango wa adui kupitisha vitu vyake. Maana kuna vitu fulani fulani ambavyo unatakiwa uvitumikie kwenye ukoo na familia, lakini wewe umekataa, umesema nitamfuata Mungu. Kwa hiyo unaishi kwenye adhabu, unaishi kwenye adhabu, unaishi kwenye kuhangaika. Mateso hayaishi, likitoka ile linaingia hili, kitoka hili linaingia hili, kitoka mtoto huyu anaingia mtoto huyu, akitoka huyu anaingia huyu. Familia Vurugu, masingizio, manyanyaso. Pole, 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 pole. Pole.
Nina shida sana kwa wifi yangu.
Ni wifi yako eh?
Kwa mdogo wangu yupo.
Hai?
Mdogo wangu yupo alianguka mwanzo na mume wake.
Oh. Hebu simama mume wake. Kuhangaika. Njoo, njoo hapa baba. Ni mdogo wako?
Mdogo wangu wa mwisho.
Jamani. Oh, pole sana. Pole mno. Mateso.
Wanapenda kuna wakati
Sana. Kila visasi na malipizi. Yes. Mtoe miwani yake Josh. Yes. Visasi na malipizi na magonjwa mliomletea, kifafa ambacho mnakiandaa. Haribika! Haribika! Thank you Jesus. Yeshua. Muinue. Fungua mdomo, fungua mdomo. Wewe aitoa hiyo crown. Upesi, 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 upesi. Na iharibu leo. Na iharibu leo. Haribika. Umekaa ukimtesa muda mrefu na haribu, umetesa na mume wake, familia. Haribika, haribika, haribika. Huyu amewakataa. Achia maisha yao. Achia. Achia uchumi. Achia. Breakthrough. Haribika. Achia uchumi. Achia uchumi. Achia uchumi. Kila ulipoweka. Kila ulipoweka. Ni ngumu. Mmeweka wapi? Mmeweka wapi? Mmeweka wapi uchumi wao? Mmeuzika wapi? Nyie wahenga, mmezika wapi uchumi? Mmezika wapi? Leo utaachia. Ni mwisho.
Mtaibika.
Mtaibika. Kweli? Mmeshirikiana na wenzenu eh? Mmeshirikiana na wakwenu eh? Mmeficha wapi nyota ya mume wake? Mmeficha wapi? Mmeficha wapi?
Tunampiga huyu ili asimwombee mume wake akafanikiwa.
Ni kweli. Hata mimi najua ni kweli kabisa. Kwa hiyo mmeshirikiana na wachawi. Mmeshirikiana na wachawi. Haraka sana.
Huyu baba hawezi kulipwa pesa yake.
Halipwi.
Watafanikiwa sana.
Watafanikiwa sana.
Na sisi hatutaki.
Na nyie hamtaki. Huyu mlitaka awe wa kwenu eh? Sawa eh? Msigombane, msilaumiane, Mungu atarejesha tena. Pokea kibali chako. Mkitoka mtachukua nyota pale mkatumie. Jumapili msikose. Piga makofi mazito kwa Yesu.